Nyinyi ndio mmejenga hii manyumba, hii kazi yote hii, ghorofa yote hii, nyinyi ndio mmejenga. Si Mungu ni wa ajabu, eh? Kawaida unajua manyumba kama hii ya ghorofa mingi kama hii imejengwa pahali pamoja, watu wanaona kule Europe, watu wanaona kule Marekani, lakini live live sasa tunaiona hapa Mukuru, si ndio? Na niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha Kenya, na hivi ndivyo kubadilisha Kenya. Haihitaji miujiza, inahitaji bidii na mipango na watu wenye nguvu kama nyinyi, si ndio bwana? Si nyinyi ndio mtabadilisha hii Kenya ama? Hii tulianza juzi, hata haijafika miaka 2 ndio hii iko hapa. Sasa mi nataka niwaulize kama tungeanza hii kazi 20 years ago, Kenya ingekuwaje siku hizi? Singekuwa ati Singapore. Si tungekuwa tumefika mbali? Si tungekuwa tumefika mbali? So mimi nataka niwaambie hii kazi tumefanya hapa ni ya 2 years. Just imagine what is going to happen in 10 years. Just imagine what is going to happen in 20 years. Si hii dunia itabadilika? Si hii dunia itabadilika? Na sio hapa peke yake hii manyumba inajengwa. Tuko na site 300 different parts. Hapa Nairobi peke yake, mnajua Kibera inaendelea, mnajua kule Eastleigh inaendelea. Sasa tunaanza Makongeni next year. Pale Makongeni tunataka kujenga estate 3 times this one, yaani mara tatu hii. Hii Mukuru yote tutasafisha, kila mtu ataenda kuishi mahali ya iko heshima, ama namna gani, my friend?